Can fix it.
Mwanzilishi wa mziki wa bango katika mkoa wa Pwani, Joseph Ngala almaruf Mzee Ngala, atoa wito kwa wanamziki hao kuwa na nidhamu na kuwapongeza kwa kushiriki katika michuano hiyo.
Kwa jambo hili limeleta urafiki kati ya nyinyi wasanii, yani bendi tofauti, imeleta urafiki kwenu. Isipokuwa ni kuambia wanangu na wajukuu zangu, kuweni na nidhamu, kuweni na nidhamu. Nikisema nidhamu, nafikiri mwanielewa. Hii kazi sio ya starehe. Kazi yoyote huwa si ya starehe, ni ya kujitafutia maisha yako. Unapokwenda cheza music mahali umeitwa, huendi kustarehe, wejihesabu enda kazini.
Kwa upande wake, Eid Job Chilibasi ambaye ni kinara wa band ya Kaya International amesema kuwa mchuano huo umeleta uwiano na kuwafanya wanamziki wa bango kuwa na umoja.
Ilikuwa jambo ambalo limeorganiziwa kitambo na tukawa tumearifiwa, kwa hivyo tulijipanga vizuri tukijua kwamba leo ni siku ya mchuano dhidi ya bandi zingine, lakini mchuano wa kirafiki, mchuano ambao unaleta uwiano na mchuano ambao utatufanya sisi kama wanamuziki wa Bango kuwa na umoja.
Julius Nyae, kiongozi wa band ya New African Sound, amesema kuwa amefurahishwa na michuano hiyo, akikariri kuwa inaleta urafiki na kujenga umoja wa band za mziki wa bango.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu hii tournament imetuleta pamoja band zote, kama kuna kule kukosana, kuna zile tofauti, yani ili tuweze kuwa pamoja. Hii ndio kujenga urafiki na kujenga umoja. Umuhimu wake ni kwamba twaje pamoja, kama kuna mtu alikuwa hawezi jua mwenzake twajuana, na pia kuna ile kushikana kwa pamoja, hata kama ni kazi tunaweza kufanya kwa pamoja.
Aidha, nahodha wa Msenangu Band Emmanuel Baya almaruf Manu Bayas ahoji kuwa tofauti za mashabiki haziwezi kuwatenganisha wao kama wanamziki wa bango katika mkoa wa Pwani.
Kuna dhana ya baadhi ya mashabiki kwamba wasanii hawaelewani, especially wa nyimbo zetu za rumba la kipwani ama almaarufu bango, kwamba hawaelewani, wanachukiana ama kuna beef kati yetu. So iliorganiziwa hivi kudhihirisha umma kwamba sisi ni wamoja, tunapendana na tunaweza kuja pamoja tukatengeneza kitu cha kuonesha watu kwamba sisi tuko pamoja. Mashabiki wanaweza kuwa na maoni yao, whether negative or positive, lakini sisi wasanii, sisi wachezaji vyombo tuko pamoja, tunakutana kwa joints, tuna have fun. So hii ni kudhihirishia umma na mashabiki wetu kwamba wanabendi wa muziki wetu wa kipwani almaarufu bango tunapendana na tuko pamoja.
Vilevile, Billy Ngome, kiongozi wa Halua Band, ametilia mkazo swala la umoja wa wanamziki ambao umefanikishwa na michuano hiyo na kuwaomba mashabiki kuwa na nia moja.
Lengo la hii michezo ya leo ilikuwa ni kujumuisha wanamuziki wote ama kuleta ule umoja wa wanamuziki. Tumekuwa watu wa kufanya kazi tofauti tofauti kwa hali tofauti tofauti, so tulifikiria lipi litakalotuunganisha kwa pamoja, ndio tuka come up na hii idea kwamba at least tulete hizi games. So ni games lakini pia ni fun na tuna have fun, alafu pia tunatangamana kama wanamuziki kwa pamoja.
Mashabiki nao hawakuzuia kuonyesha furaha yao kwa kutakia bendi zao ushindi katika kipute hicho.
Kaya tunaweza beba kombe kwa sababu tayari sisi tushacheza na timu ya kwanza na tumefunga, tumefaulu.
Mi kivyangu nilifurahi kwa sababu unajua kuleta bandi yote kwa pamoja sio rahisi, lakini kwa saizi kwa sababu bandi zote ziko pamoja, I'm very happy kwa sababu yani inaonyesha umoja fulani ambao unaonekana katika kaunti yetu ya kuwa watu wako tayari kuwork together.
Chris akiwa mmoja wa wacheza ala za mziki katika band ya Kaya International apendekeza kuwepo kwa mashindano mengineo kama kukimbia endapo michuano hiyo ni endelezi.
Baada ya haya mashindano kama haya, tungeomba pia kama kunaweza kutengenezwa, wale viongozi wetu wakatengeneza mashindano mengine kama kukimbia vile. Kuna mtu kama mimi naweza kutoka mbio sana yani. So kama kutakuwa kuna mashindano kama yale itakuwa bora zaidi.
Nikiripotia runinga ya FIXTV, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.